Hivi karibuni Joh Makini ameachia ngoma yake mpya iitwayo Formula ambayo amewashirikisha Jay Melody pamoja na Bien kutoka nchini Kenya. Kupitia Twitter, Joh Makini jana inaonekana amelalamika kwamba collabo yao ni kama kuna msanii ambaye haipromoti kabisa. Unaona eh? Kwa hiyo alichoandika amesema, hii tasnia yetu bana, kuna vitu vinafikirisha sana sometimes. Kufundishana uoga kwingi. Mtu anakubali kushiriki kwenye wimbo kiroho safi. Unapofika wakati wa kushiriki promo kwa faida ya pande zote, unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina. #Formula. Hapo ni wazi kwamba Joh Makini anamlaumu mmoja kati ya walioshiriki katika ngoma hiyo. Sasa tuangalie, na hapa actually namna alivyosema ni kwamba wajua ngoma zikitoka kama collabo, basi labda utashare cover ama utakuwa na share video fulani ukipromote hiyo ngoma. Sasa tuangalie katika hawa watu wawili, kati ya Jay Melody pamoja na Bien, nani ambaye hajafanya chochote tangu ngoma hiyo twende? Twende kwa Bien. Ukiangalia kwa Bien unaona alishare tu mapema cover ya ngoma hii ilipotoka tu, ilikuwa ni siku 5 zilizopita. Aliandika another big bad TZ and Kenya combination, Joh Makini featuring Man Badman and Real Jay Melody, Formula out now on all platforms, run it. Kwa hiyo tayari Bien ameplay part yake kushare cover na kuambia kwamba ngoma hii imetoka. Twende kwa Jay Melody. Kwa Jay Melody ana posti chache sana, posti za kwanza kwanza za zamani ambazo ni ngoma yake ya Baridi. Na ukija hapa amekuja kupromote ngoma yake ambayo ameshirikishwa na Diamond Platnumz ambayo ni Mapozi. Alipromote siku 6 zilizopita akisema 3 generation kwenye wimbo mmoja. Thank you my brother Simba Diamond, hii kubwa sana kwangu. Nimefurahi pia kuimba na Nyani Zee Mr Blue. Hapa kina Rayvanny, Diamond, Jinako, Kusa na wengine wako wamecomment hapa. Kwa hiyo anapromote hiyo. Akaja kuweka tena Baridi hapa, it's another day with good music, niambie umesikiliza mara ngapi huu wimbo. Amekuja tena kushare hii hapa Mapozi vile vile akipromote akiimba. Akaja kuweka hii hapa nyingine Mapozi, then amekuja kuweka Mapozi video loading, hiyo ni siku 2 zilizopita. Unaona kwamba tangu ngoma yao, sababu hizi zimetoka katika same timing, amekuwa akipromote zaidi ngoma ya Mapozi ambayo ameshirikishwa na Diamond, lakini hapromote kabisa ngoma ya Joh Makini. Sasa ni wazi kwamba Joh anayemlenga hapa ni Jay Melody, na kuna mtu hapa kamuuliza, sasa mbona ile ya Joh Makini au post dogo, acha umama. Tayari jumba bovu linamwangukia bwana Jay Melody ambaye inaonekana kwamba ameikaushia kolaba yao ya Formula, na ndio maana Joh Makini ameamua kusema hivyo. Sasa turudi kwenye ujumbe wa Joh hapa anaposema unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina, anamtupia lawama nani? Anamtupia lawama management ya Jay Melody ama anamtupia lawama nani mwingine? Nikuulize mwana SNS, unahisi anaposema unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina, aliyelengwa hapo ni nani? Niambie katika sehemu ya comment.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.